Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kuhakikisha nchi yetu inaendelea kujitosheleza kwa chakula, lakini inaendelea kukua kiuchumi kupitia maendeleo ya viwanda. Na ili tuweze kutekeleza azma hii, tunapaswa kuendelea kuwekeza katika sekta zetu ambayo inaajiri watu wengi kuliko sekta nyingine. Na sekta ya kilimo mifugo, tukifanya uzalishaji wenye tija, tutaongeza pato kwa mwananchi mmoja mmoja, lakini tutaongeza pato la taifa. Haya yote yataweza kufikiwa ikiwa tutatumia matokeo ya tafiti, tutatumia teknolojia, lakini tutatumia mitaji na uwekezaji unaofanywa na taasisi zetu za kifedha.
Kwa hiyo katika maonyesho haya wakulima na wananchi tutapata nafasi ya kuona na kujifunza juu ya bidhaa na huduma mbalimbali zitolewazo na wadau ambao wameshiriki maonyesho haya, lakini pia kupata fursa ya kubadilishana mawazo, ujuzi na teknolojia. Nichukue nafasi hii kuwaomba sana wananchi wa mikoa yetu hii ya kanda ya Ziwa Magharibi kuyatumia haya maonyesho vizuri, ili tutakapotoka hapa tukaweze kutumia ule ujuzi ambao tumeupata hapa katika kuongeza tija katika uzalishaji wetu katika hii sekta ya kilimo ikiwemo ufugaji na uvuvi.
Lakini wapo wazalishaji wengine wanazalisha maziwa, kwa hiyo nao tunayo bidhaa kwa ajili yao. Ipo mikopo pia kwa ajili ya vikundi yenye gharama nafuu. Ipo mikopo kwa ajili ya wawekezaji wanaowekeza kwenye kilimo. Wapo wanaowekeza kwenye kilimo kwa maana wanawekeza kwenye viwanda vya uchakataji, wapo wanaowekeza kwenye miundombinu, wapo wanaowekeza kwenye vitendea kazi kama matrekta. Ukiangalia kwenye banda letu tunao wale ambao wamepitishwa na serikali kwa ajili ya kuuza vifaa vya kilimo. Kwa hiyo hao nao tunafanya nao vizuri, na mwingine tuko naye pale na vifaa vyake. Tunayo pia mikopo ya uendeshaji wa biashara ya kwa muda mfupi. Tuna mikopo ya wafanyabiashara ya mazao kwa maana ya commodity traders. Tunao wasambazaji wa pembejeo pia nao tunatoa mikopo, nitatoa taarifa fupi yao hapo mbele kidogo. Tunao pia tunatoa huduma pia kwa wafanyabiashara ambao aidha wanauza bidhaa zao nje ya nchi au wanaingiza bidhaa kutoka nje ya nchi au wanaingiza pembejeo kutoka nje ya nchi, au pia tunawapa huduma. Kwa hiyo mambo hayo makuu mawili yametusukuma kuweza kutoa udhamini ulioshiba kuhakikisha kwamba maonesho ya Nane Nane mwaka 2024 yanafana vilivyo.
Kwa jina naitwa Vita Harenga, ni afisa mauzo wa kampuni ya Reliance Group kutoka Dar es Salaam, ambao ni wauzaji wa zana mbalimbali za kilimo. Sisi tunauza mashine ya kuvunia mpunga kama hii, lakini pia tunauza matrekta yenye ukubwa tofauti tofauti yanayoitwa Sonalika kutoka India. Tumekuja hapa mkoani Mwanza kuitikia wito wa serikali wa kuonesha bidhaa zetu ili kuboresha kilimo. Tunatoa bidhaa nzuri zenye ukubwa tofauti tofauti, kuanzia bidhaa ndogo kwa ajili ya mkulima mdogo, lakini bidhaa kubwa kwa ajili ya mkulima mkubwa. Kwa hiyo tupo kwenye maonesho ya Nane Nane Mwanza na tuna bidhaa mbalimbali. Kwa hiyo tunakaribisha wateja waje kutembelea banda letu na trekta zenye bei rahisi, lakini kwa ajili ya mkulima mdogo na mkulima mkubwa.
Kwa majina naitwa Aaron Nambu, ni meneja mkuu wa mauzo wa kampuni ya Reliance Group ambayo inauza zana za kilimo za Sonalika, matrekta pamoja na combine harvester. Leo tumeshiriki, tuko hapa Mwanza kushiriki mashindano ya Nane Nane, maonyesho ya Nane Nane katika kusapoti serikali kwenye upande wa kilimo, na sisi pia tunapatikana kwenye maeneo mbalimbali, sio tu katika kushiriki, lakini pia ofisi yetu makao makuu yako Dar es Salaam, Lakini vile vile ofisi zetu ziko Bariadi, Kahama, Mbeya, Ifakara, Sumbawanga, Babati. Kwa hiyo karibuni sana ndugu wateja kuhudumia katika zana zetu ambazo zinaanzia horsepower 26 mpaka horsepower 125. Asanteni sana na karibuni sana.
Tuna mradi unaoitwa mradi wa kilimo hifadhi ambao unaangalia usalama chakula ngazi ya kaya. Unaangalia usalama chakula ngazi ya kaya. Tunaboresha udongo. Cha kwanza kabisa ni kuboresha udongo. Kishaboresha udongo, kishakuwa na afya, ndio tunapanda mazao. Hapa tuna mazao funika, samani kidogo. Tukiangalia upande huu tunaweza kuona picha ambapo tunasumbua udongo kwa kiwango kidogo. Kwa hapa tusumbui maeneo yote, kiwango kidogo. Alafu tunapanda mazao funika ambayo yanarutubisha ule udongo wetu. Lakini pia tunahakikisha kwamba ardhi yetu imefunikwa muda wote, kuhakikisha mionzi ya jua haiendi moja kwa moja kwenye ardhi yetu ili kuongeza rutuba kwenye udongo wetu. Lakini mwishoni, kwa sababu hatuchomi masalia shambani, tunafanya kilimo mzunguko kuhakikisha kwamba wale wadudu ambao wanaweza kuharibu mazao wanasimamishwa au hawawezi kusumbua mazao yanayofuata. Kwa tunafanya kilimo mzunguko. Pia tuna demonstration plot au eneo la mfano tumeweka hapo, unaweza kuona pale shambani. Lakini pia tunafanya masuala ya bustani za jikoni ambapo mkulima atapanda kuhakikisha kwamba ana usalama chakula ngazi ya familia, lakini pia kuhakikisha kwamba chakula anachokipata ni chakula ambacho kilicho bora na anajua namna alivyokiandaa.
Mbolea mbalimbali za kupandia, kuna mbolea za kukuzia na za kuzalishia. Pia tumekuja na maboresho kwenye hizi mbolea. Najua zamani wengi tunajua sana hizi mbolea zamani, mfano kuna hii hapa urea, wengi tunajua urea mbolea ya kukuzia. Ila sasa hivi tumekuja na teknolojia, tumeiboresha ile urea. Tumekuja na mbolea hii hapa inaitwa Kino Plus S. Hii mbolea ndani yake tumeongeza sulfur. Sulfur ina umuhimu wa kusaidia ule uvutaji wa nitrogen kwenye mmea. Pia tumeikoti na agrotin. Hiki ni kimelea ambacho kinazuia upotevu wa nitrogen kwenye mmea. Tunajua hii urea unapoitumia kwenye mmea kuna asilimia hadi 30 zinapotea kwa njia ya mvuke ambazo tunaita volatilization kitaalamu, kwamba ile kiwango cha nitrogen kinapotea. Kikishapotea maana ule mmea hautapata ile 46 iliyoandikwa kwenye ambayo iko kwenye mbolea. Kwa tumekuja na hii Kino Plus S ambayo imekuwa coated na kitu kinaitwa Agrotin ambacho kinazuia ile nitrogen isipotee kwa njia ya nini ya mvuke. Kwa hapa tuna vitu kama hivyo.